Yes, naitwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya Ruangwa. Kwa ujumla wana Ruangwa na kwa ujumla kusini Nachingwea, majirani zetu Masasi, Mtama, Lindi, kwa ujumla kama ambavyo tumekuwa tukitangaza kwamba tarehe 30 isiguswe, wakali wa hizi kazi Bongo FM wamefika Ruangwa na kama ambavyo matangazo yamezungumza, tutakuwa na matukio kadhaa siku ya tarehe 30 baada ya kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi na kupata viongozi wetu kwa mujibu wa sheria. Baada hapo tunakula bata na Bongo FM ambapo kama tulivyosema tarehe 30 isiguswe. Tuna matukio kadhaa yatakayofanyika hapa Ruangwa, viwanja vya madini, ambapo tutakuwa na tamasha ambalo kwa kuanzia tutakuwa na Azimio la Kizimkazi ambayo itapigwa kuanzia asubuhi. Dhamira hapo ni kushajihisha dhamira ya Mheshimiwa Rais ya matumizi ya nishati safi, ambapo matukio kadhaa yatafanyika ikiwemo kutoa na kugawa nishati mbadala kwa kina mama wengi, na matukio mengi ya kiburudani yatafanyika pale. Tunatarajia mgeni rasmi au Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Lakini pia jioni, kama ambavyo mnajua, Ruangwa hatuna jambo dogo, litapigwa bata la hatari sana. Ni Bongo Carnival, si ndio? Ambapo kutakuwa na wasanii kadhaa, stage kali na nzuri, lakini pia burudani za kutosha. Kwa hivyo litapigwa bata pale jioni. Wana Ruangwa wote, vijana, wazee, kina mama wa ndani ya Ruangwa lakini na viunga vyake, lakini pia Nachingwea, Liwale, Masasi pamoja na Mtama. Wale ambao mko karibu sogeni, sogeni kwa sababu kutakuwa na bata la hatari sana. Dhamira yetu pamoja na burudani zote ni kuitambulisha Bongo FM Kusini, lakini pia kuonyesha ukubwa wa burudani ambao unatolewa na station hii ya vijana ya kisasa, lakini ambayo inaendana na falsafa ya Gen Z. Kwa hiyo watu wote sogeni, njooni tule bata. Bongo FM watakuwepo hapa, tapiga Azimio la Kizimkazi tamasha hilo mchana, asubuhi, lakini pia jioni tapiga Bongo Carnival. Karibuni wote, mnajua tunavyofanya. Karibuni sana burudani. Kiukweli niseme one of the best teaser ambazo zimefanikiwa. Sasa sijui kama nikizungumza hivyo wanakusini watanielewa, nimezungumza kihabari sana. Lakini watu wengi wamesikia sana ikisambaa muda mrefu sana, kwa zaidi ya wiki, na watu waambiwa tarehe 30 isiguswe.
Ndio.
Yaani kila mtu, yani mpaka leo hii inawezekana wanarongo sasa iko ni nini ni nini. Kwa hiyo kimsingi ile teaser ni wape big up, Bongo FM imetisha, imezunguka sana, watu wameipenda sana, wamevutiwa na namna ambavyo ilikuwa imewekwa. Wana Ruangwa tarehe 30 isiguswe. Kwa hivyo imeshika sana, na leo baada ya Bongo FM kufika, wananchi wameelewa, wamesikia kwamba dhamira ni nini, wameelezwa activities zitakazofanyika tarehe 30. Kwa hivyo kwa ujumla wake, kwa kuwa walihamasika sana, tarajieni umati wa hatari sana kwenye jambo hilo. Sisi ni wapenda burudani, sisi tunampenda mbunge wetu, tunaipenda Bongo FM, tunapenda taarifa na habari. Kwa hivyo tarajieni kwamba umati utakuwepo wa kutisha. Wana Ruangwa wapo tayari kwa ajili ya carnival hiyo, lakini pia na Azimio la Kizimkazi. Kwa hivyo nawakaribisha wana Ruangwa wote kokote ulipo, usipange kukosa.
Sawa sawa.
Tukio hili limeandaliwa na Bongo FM, na mtakuja kuona wasanii wengi, mtakuja kuona burudani nyingi, lakini pia na viongozi mbalimbali ambao wamealikwa kwa ajili ya tamasha hili. Kwa hiyo karibuni sana, halina kiingilio, kwa hivyo ni miguu yako. Karibu sana uje kuona mambo ya tofauti na burudani za kufa mtu siku ya tarehe 30 kwenye viwanja vya madini hapa Ruangwa. Karibuni sana.
Asante sana TANESCO, asante sana.
Ruangwa! Novemba 30.